Nyumba 124 zilizopo katika kata ya Pugu na Buyuni katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam zimeezuliwa mapaa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kuambatana na upepo mkali majira saa 9 mchana jana katika maeneo hayo. Hamisi Suleiman ametuandalia taarifa zaidi.
Yaani kalianza kama mchezo tu, utafika kama kiza hivi, imekuwa kiza, mbona hatuoni? Watoto wale wakanikumbatia na mimi nikawakumbatia. Salie mtuni. Nilivyotoka hivi, yani nilishtukia tu mimi bati limekwenda, madongo yanaanguka ndani, mvua imejaa vyumba vyote.
Aidha, madarasa manne katika shule ya msingi Kigogo Fresh nayo yameezuliwa mapaa na kusababisha nyufa katika madarasa mengine manane, huku watoto wawili wakijeruhiwa kufuatia mvua hiyo iliyoambatana na upepo mkali. Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema pamoja na katibu tawala wa manispaa ya Ilala walitembelea maeneo hayo na kujionea hali halisi ilivyokuwa.
Zaidi akatoka na ndio maana akaangukiwa na paa moja la bati. Kwa hiyo akawa amemdondokea mguuni, akaumia mguu na sehemu ya mkono. Kwa hiyo amelazwa Pugu Kajiungeni na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, lakini bado anamalizia drip ya pili. Mmoja aliumia usoni lakini alitibiwa akaruhusiwa, na mwingine alijiumiza mgongoni, ametibiwa ameruhusiwa. Lakini walimu walikuwa ofisini. Sasa kwa sababu gypsum ilijaa maji, kwa hiyo ikawadondokea.
Ndio. Na ningependa mwanze hilo hapa sasa, yani hii kwa sababu mvua sasa ndio kwanza ziko zinaanza. Kwa hiyo katika vikao vyenu vya ODC, mwenyekiti wenu ni diwani, mtamwambia na hayo ndio itakayokuwa yanafanyika. Mtakapokuwa mnaongea, lazima kila anayejenga, mwenyekiti utakuwa unajua, unaona kuna mtu anapandisha nyumba, hakikisha kwanza unamwambia kabla hujaendelea, subiri uweze kupata utaalamu wa kisheria wa ujenzi.
Aidha, katika maeneo ya Zavara Pugu Stesheni, mkuu wa wilaya ya Ilala alijionea nyumba nyingi zikiwa zimeezuliwa mapaa, huku wakazi wa nyumba hizo wakiwa katika hali ya sintofahamu kuhusu hatima yao.
Kata Pugu Station ina mtaa mmoja tu ambao umeathirika, ambao unaitwa mtaa wa Bangulo, ambao una jumla ya nyumba 53. Kata nyingine ni kata ya Buyuni ambayo ina mtaa mmoja wa Zavala ambao kuna nyumba 17 zilizoathirika. Na kata ya mwisho ambayo ni kata ya nne ni kata ya Majoe ambayo ina mtaa mmoja wa Viwege ambao huo nyumba 13 zimeathirika.
Tumezunguka, tumeona uharibifu uliokuwepo, tumeona uharibifu wa madarasa mengine. Sasa tumeamua yafuatayo. Kwanza kabisa, madarasa yote haya yameshafanyiwa tathmini na injinia alifika mapema, mwambie aje ili aweze kujua kwamba tathmini ya haya yameshafanyiwa tathmini madarasa haya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.